Vigogo watatu wa ngazi za juu katika benki ya DCB nchini wamesimamishwa kazi kupisha uchunguzi wa wizi wa mabilioni ya pesa ndani ya benki hiyo kupitia akaunti ya muda maalum, Fixed Deposit Account. Taarifa za ndani kutoka benki hiyo zimebainisha kuwa vigogo hao ambao wamejilimbikizia mali za kutosha majumbani mwao na kwenye miradi mikubwa ya kibiashara, hivi sasa wanahaha kujinasua kwenye kashfa hiyo ili kukwepa mashtaka yanayoweza kuwapa kesi ya uhujumu uchumi. Tanzania Mpya Online TV imebaini kuwa mmoja wa vigogo hao, mbali ya kuhifadhi kiasi kikubwa cha fedha nyumbani kwake, pia anadaiwa kumiliki yadi kubwa ya magari ndani ya jiji la Dar es Salaam inayokadiriwa kuwa na mtaji usiopungua bilioni 4. Habari zaidi zinaeleza kuwa mbali na ubadhirifu huo uliopelekea benki hiyo kushindwa hata kutoa magawio kwa wanahisa wake, vigogo hao walidiriki pia kuendesha taasisi ya kifedha iliyojulikana kwa jina la DCB Foundation bila ya kuwa na kibali cha BOT. Endelea kulike, kusubscribe, kushare na kucomment wakati Tanzania Mpya Online TV inakuandalia ripoti maalum ya sakata hili la aina yake. Ni mimi mtangazaji wako Hamisi Suba.